Kabisa naona magari siyaoni, kuna kuaga wa Mbeya wanatoa basi sita, sijui Arusha, Dodoma, sikuona hivyo, nimewaona wa Morogoro. Kwa hiyo naamini labda ilikuwa ile Simba Day na Simba na Yanga wamefanya safari kwa pamoja zile, naona labda na, lakini bila shaka waliofika ni washukuru wote, kina Jabu Hamisi, Injinia Salimu Abdalla Mhana Darie, lakini bila kumsahau kakangu Mao Kigamboni, mzee wa bandari, mtu mwenye Simba yake, tulikuwa naye leo.
Dula asiyefaa kafaa. Edwin Balua walikuwa wanambeza sana, wanasema hafai kuwa katika kikosi cha Simba.
Alosema hivyo huyo atakuwa Ngogwe. Hamna mwana Simba atakuwa Ngogwe.
Atakuwa
Hakuna mwana Simba aliyombeza Edi Mchazi Balua, hakuna huyo mtu mwana Simba yoyote, hakuna. Balua ana kasi mpaka mimi nimemta jina la Ibaraka, akionyesha jicho lake pale na ule mpira anauweka pale pale, mifano yake kwenye faulo anapopata akisema na ulenga ule mwamba, basi aidha mwamba utagonga itaingia au kipa atapata tabu kutaka kuvunjika kiuno. Lakini leo umemuona leo mwamuzi laini tu yule katunyima magoli mengi, maana kila mipira ilikuwa inaenda yeye anasema offside. Sasa Edi Mchazi Balua akafanya ufundi wake, kwa sababu kama mpira ule angekosa angeingia kwenye lawama, lakini kaona huu mpira nikimpa huyu yule kule mwenye nongwa atasema offside, kwa sababu ya kwanza akasema offside. Hatukujua offside aliotoka na mpira katikati ya uwanja au offside huyu alomalizia kutia mpira nyavuni. Kwa hiyo ina maana yeye alichofanya kamchekecha mtu kampindua, na tulisema tunawakaanga, kamkaanga, kamgeuza, kamkaanga, alivyoweka kwenye mguu wake ule ambao wa kutembelea mnaoita Iboraka, akapiga kwenye nyavu ndogo chini. Mwisho wa siku tukawa naye kwenye kibendera cha kona huku anashangilia. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote hao, ukiona hivyo Ngomwe, na ukisema asiofaa kafaa, walikuwa wanamtaka wewe, habari una au kuwasikia wanamtaka Simba sasa hivi bwana huyo Kagoma wamemshindwa, na wamemshindwa baada ya kufanya makubwa, ndo wameona he, kumbe anafaa huyo, ndo useme asiofaa kafaa.
Wanaomtaka Sikagoma MZARAMU.
Wao waliona hafai. Sasa hivi unamuona anacheza kwenye mashindano ya kimataifa, anafanya vizuri. Hii timu ni kubwa, hii timu kila mashindano haya hawatoki hapa. Hawatoki hapa. Sio timu yetu kama hizo timu za wengine ambazo hazijawahi kucheza hatua ya makundi, wanaipiga au wanasema wamewapiga. Sisi tunacheza na timu kama hizi kila mwaka, unawaona wanacheza nusu fainali kila mwaka, wakitoa nusu fainali, robo fainali.
Musa Kamara Spiderman, kuna nyakati aliitoa roho zenu zilikuwa mkononi, anakuja kuvunja ule uteja wa kwamba kila saa kisha anachukua mtu mmoja.
Viongozi wetu wamemleta yule kwa ajili ya kazi ya hii na michuano hii, lakini na kwenye ligi pia zile tuzo zilizokuwa hapa ndani za magolikipa zote atabeba.
Kamara
Yuko vizuri kwenye fitness ya miguu, anapopata mpira anaweza kumlamba mtu chenga na akapiga pasi akaiomba tena, lakini pia ukimpigia yeye kwenye kona zote za miamba yumo. Umeona kuna moja aliruka kama kingedere kwenye kwapa kule, ikatoka kona ikaenda ukatoka kule wakurushwa, lakini ukaona nyingine ndani ya sita akaitoa ikawa kona, si umeona hapa na hapa. Sasa yule ndo goalkeeper Musa Kamara, yule ndo goalkeeper.
au wengine.
Hao wengine tayari wakati wao ushakwisha, wakae tena wasubiri kupanga. Ukiambiwa Musa Kamara namba 1, basi we tegemea kugombea namba 3 au namba 2.
Safari moja inaanzisha safari nyingine. Simba tayari hatua ya makundi, unauona ule ubaya ubwela ukifika nusu fainali.
Sio ikifika nusu finali, wewe unasema nusu finali. Kwenye shirikisho nataka nikachukue kabisa.
Asante.
Hii Mungu labda kule katutoa. Sisi tunakwenda kuchukua kombe kabisa. Hatutaki kufika nusu finali, hayo sio mawazo yetu. Klabu yetu ni bora na iko vizuri, na huku shirikisho huku sisi ni majiant, kwa sababu kwenye nani rekodi za kafu zinatubeba kwa sisi ni wababe. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila tutakayomkamata vimbinyula magwiti tunapiga, kila tutakayemkamata tunapiga, na kila siku tunavyokwenda timu inazidi kuimarika. Mara ya kwanza nilikwambieni Debora Fernandes Mavambo, hata jina lake wanaomuita Debora sasa hivi hakuna, kumbe wamemuona yule bwana mwanaume.
Deborah.
Sasa hivi kila mtu Diblo, Diblo, disconnector, disconnector. Debora tena hakuna, lipo mnalisikia?
Hakuna.
Sasa yule ndo mwanaume leo kaja kunipa hapa 80%, kapiga mpira kule alipiga 40% hivi, 45% ya performance.
Alafu umeona Elia Mpanzu ndani huko.
Nani?
Elia Mpanzu.
Huyo wakati wake atakuja. Sasa nikimuona maana yake nini? Sina muona kila siku kwenye picha.
Unamuona?
Huyo tayari wetu. Mashabiki wa Simba wote wanajua Elia Mpanzu ni wa kwetu. Kwa hiyo hawana shida. Wewe labda ungeniambia kabisa, ungeniambia bwana yule Leonel Guardiola Ateba umemuona?
Yaani anasema kwa Guardiola.
Sasa wewe huoni kazi yake? Ule mguu wake si unaona anavyowafanya? Kama yule mwamuzi wa kule angekuwa vizuri leo angeondoka na mpira wake hapa. Umeona?
Mzalamu tu
Lakini bila kumsahau umemuona na huyu Jan Charles Fernandez Hendes Hawa.
Chalea au
Umemwona? Balaa lake zito bwana. Balaa lake zito. Hii ndio Simba.
Mzalamu Kibu Dennis, Kibu mkandaji ameanza katika kikosi cha kwanza, kiwango chake unakiongeleaje?
Kaukuja mwingi sana.
Maana alikuwa na matatizo, kiwango chake unakiongeleaje?
Matatizo gani? Labda wewe nikuulize matatizo gani aliyokuwa nayo?
Salama.
Mashabiki walisema Kibu Dennis kiwango kimeshuka.
Kiwango cha kipa wenu Pin Pin Kamara, kiwango cha Pin Pin Kamara, save ya mwisho kabisa ambayo inawarudisha katika uhai,
So ya mwisho kafanya zaidi zaidi. Umeiona ile moja karuka kwenye kwapa akaitoa ikawa ya kurushwa, lakini akafanya moja akaikwepa hapa na hapa.
inaitwaje ile?
Kwa hiyo huyo yani hatakiwi kuzungumziwa kwa sababu kashaonekana. We unajua huyo ni nani, mimi najua kwamba kafanya mambo gani. Tuendelee na wachezaji wengine ambayo waliofanya makubwa kabisa, ambayo wana Simba leo imewafurahisha.
Mzalamu, wachambuzi walisema mmetosheka na yale magoli ya mama, hamtaki hela za mama. Leo ukata wa magoli umekwisha. Sasa unatoa taarifa, unawaambia nini wachambuzi waliosema Simba ina safu dhaifu ya ushambuliaji?
Sisi labda tuwaambie tu magoli ya mama sisi ndo tunachukuaga nyingi nyingi, na hasa kwenye mechi moja tu. Unaoshangaa mechi moja, si unakumbuka mechi moja tu tulichukua nani milioni 35 tukaunganisha na zile nyingine, wale waliokuwa wanatamba wamecheza na vibonde, si uliona tuliwazidi. Kwa hiyo sio wala hatuna haja na hela za mama. Hela za mama tutachukua, wala hatuna wasiwasi. Na huu mwanzo mzuri kabisa, na kila tunapokwenda team performance inazidi kuwa juu kabisa. Kwa hiyo tunapokwenda ni kufanya makubwa makubwa kwenye ligi na mpaka kwenye CAF Champions League.
Shukrani sana.
Asante sana.